Sawa. Naenda kuandaa makao. Yesu anazungumza na wanafunzi, msije mkafadhaika. Petro, zamu ya kusulubiwa usije ukafadhaika. Sawa sawa. Damu ya kukataliwa usije ukafadhaika. Watu watakaposema wewe ni msanii, wewe hujaokoka, sisi tunakujua, usije ukafadhaika. Kwa nini? Kwa sababu kwenda pale lazima ujisahau. Sawa?
Amen.
Lazima mtu asahau fashion za hii dunia. Lazima mtu asahau mitindo ya hii dunia. Jamani, tukianza kufundishana hapa fashion za hii dunia, watu wote wanakutolea macho, wanasema huyu alitakiwa aokokage miaka ya 80. Yaani leo tukifundishana vitu kanisani, kuna watu wanasema kwa kizazi hiki wewe huwezi kuwa mchungaji, ungechunga miaka ya 70 sawa. Lakini Mungu anajisazia masazo katika vizazi vyote. Mungu anajisazia masazo.
Amen.
Hata kama watu wote wakigeuka, Mungu hawezi kukosa mtu.
Amen.
Hawezi kukosa.
Amen.
Watu wote watageuka, lakini Bwana atajipatia shahidi mmoja wa haki. Sawa?
Amen.
Watu wa Mungu, dunia nzima imewahi kugeuka. Alisimama Nuhu peke yake. Nuhu, Biblia inasema shahidi wa haki. Sawa?
Amen.
Sio makanisa yote, dunia yote iliwahi kuhasi, dunia yote. Lakini Nuhu akasema hizi hapana. Yaani watu wote wanasema hii sawa, Nuhu anasema hii hapana. Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, msifadhaike, nimekwenda kuandaa makao, nimeenda kuandaa mahali ambapo nataka nije nikae na ninyi. Nimeenda kuandaa sehemu, kwa sababu kama vile ambavyo anaweza akatoka mtu ni bwana harusi, lazima andae sehemu ya kumweka bibi harusi. Sio, mnaelewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani bibi harusi anapokuja, yeye anasikiliza, huyu baba, huyu kaka ananipeleka wapi? Sawa?
Amen.
Ni kazi ya bwana harusi kumwandalia bibi harusi. Ni kazi ya Yesu Kristo kuliandalia kanisa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Yesu ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi. Sawa, watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo Yesu kama bwana harusi ametoka duniani, ameenda kuandaa makao. Sasa wakati ameenda kuandaa makao, Biblia inasema hivi, wewe bibi harusi, mimi bibi harusi, kuna zaa, kuna msimu nitakata tamaa, nitakatishwa tamaa, nitavunjwa moyo. Anasema hivi, usivunjike moyo. Sawa? Usikate tamaa. Sawa? Asikuvunje moyo mtu, usijivunje moyo mwenyewe. Sawa? Kuna wengine anafika tu sehemu anajivunja tu moyo, anajikatisha tamaa mwenyewe. Mi naona siwezi. Nani kakwambia huwezi? Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaenda kuandaa makao, nikimaliza ninakuja kuwachukua. Jana nikafundisha nikasema, anakujaje kutuchukua? Iko zao, watu wanakufa. Sawa? Ukisikia fulani ametutoka, maana yake amechukuliwa, ametwaliwa yule mtu. Sasa wako watu huku wanabaki wanasema, unajua alikuwa binti mdogo, unajua alikuwa kijana mdogo. Kwa kweli Yesu alikufa rafiki yangu siku moja, unakumbuka siku zile tupo kanisani kule tunasali, alipokufa mchungaji akanipa kazi ya kusimamia msiba. Sawa? Wakati amekufa rafiki yangu, waombaji wameshika mashavu, Yesu hajatutendea haki, kijana mdogo mdogo tu. Nikauliza alikuwa na miaka mingapi huyu? 35 tu. Nilipowauliza walihisi na natafuta historia ya marehemu. Sasa mimi nilikuwa nasimamia msiba. Alikuwa na miaka mingapi? 35. Alimzidi hadi Yesu. Yesu amekufa na miaka 35 na Yesu yeye anamzidi hadi Yesu. Ina maana wewe haikuumi kabisa eh? Sio eh? Sio. Watu wa Mungu, hatuna garanti, hatuna hakikisho ya kwamba nitaishi miaka 70. Yaani watu wa Mungu, hiki kitu hakijaandikwa. Makunjo umezaliwa utaishi miaka 80, hakijaandikwa hiki kitu. Naweza nikaishi 120, naweza nikaishi 20. Sawa?
Amen.
Na kama sina hilo hakikisho, maana yake nikiondoka leo, zamu yangu imeisha. Zamu yangu imeisha.
Ni sisi tu tunapata zamu. Eti Mungu ulisema kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Wengine hapa siku zetu zilishaongezeka tayari. Usituone hivi. Zilishaongezeka. Hawaelewi. Hawaelewi hawa. Kuna mtu siku ile mimba ilitungwa, mimba ikaharibika. Umewahi kumfikiria huyo? Umewahi kumfikiria huyo? Kuna mtu alizaliwa siku ile ile, wakati anazaliwa akafa. Umeelewa? Kuna mtu ameishi miaka 5 akafa. Nenda makaburini kaangalie leo. Ukisema vibaya, kuzaliwa mwaka 2023, kufa 2024. Wewe leo una sababu ya kusema siku zangu hazijaongezeka? Unayo sababu? Yule mwenzako amezaliwa 2023 tarehe 6 mwezi wa 6, amekufa 2024 tarehe 6 mwezi wa 6. Maana yake ameishi mwaka mmoja. We kisa cha kuishi miaka 20 halafu unasema siku zinaongezeka, una matatizo gani? Zishaongezeka tayari. Unaelewa?
Amen. Amen.
Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu ndio, lakini baada ya muda fulani zitakoma. Wakati zinakoma, alafu angalia ilivyo vizuri. Biblia inasema hivi, tazama jinsi gani ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa moja. Yesu Kristo anatamani akae na mimi. Umeelewa? Yesu Kristo anatamani akae na wewe. Yesu akikupenda sana, anaweza akakuua kabla wakati wako. Yesu asifiwe. Huku kuna wengine wakifaga wanasema jamaa Yesu amempenda sana. Ila waliobaki hawajui kama Yesu amempenda sana. Unasema kama ndio hivyo Yesu, mimi na tusijuane tena. Mmoja akampenda mke wake huko, alafu unafarakana naye. Kisa nini? Hujaelewa vizuri eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaenda kuandaa makao, nikimaliza na kuja kuwachukua. Yaani angalia Bwana Yesu Kristo gharama aliyolipa. Alilipa gharama ili alizae kanisa. Watu wa Mungu, wakati Mungu anataka kumleta Eva, alimlaza Adamu usingizi. Unakumbuka eh?
Amen.
Alipolala usingizi akanyofoa ubavu mmoja. Alafu Adamu anapozinduka anasema, ah, huyu hafanani na simba. Huyu ni tofauti na swala. Unajua wakati analala usingizi alikuwa kwenye zoezi la kutoa majina, mnakumbuka? Alitoa, akatoa, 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 wewe sisimizi, wewe tembo, wewe twiga, wewe simba, wewe pundamilia, wewe ni nini chawa, wewe ni nini. Yaani hakuchanganya majina, yaani hakuna viumbe, ni sisi tu hatujui majina yake, lakini kila kiumbe kina jina lake. Alitoa Adamu. Kwa anapolala usingizi, yuko kwenye zoezi la kutoa majina. Anapozinduka anaona, huyu sijampa jina, lakini afanani na tembo, afanani na sisimizi, huyu anafanana na mimi. Sawa?
Amen.
Huyu ataitwa mwanamke. Nataka kusema kabla mwanamke hajatolewa alilala kwanza usingizi mwanaume. Kabla kanisa halijazaliwa Yesu alikufa kwanza.
Amen.
Sawa watu wa Mungu.
Amen.
Yesu wakati anakufa msalabani alikuwa anataka alizae kanisa. Yaani ule usingizi wa siku 3 wa Yesu ulikuwa lengo lake ni kulizaa kanisa. Alipolizaa kanisa, maana alikuja kuposa. Alikuja kuposa, anasubiria harusi ya mwana kondoo pale. Pana karamu ya mwana kondoo pale mbinguni. Sawa?
Amen.
Watu wakichumbiwa wana namna ambavyo wanaanza kuishi. Umeelewa?
Amen.
Na wanaanza hadi kuuliza, wewe mwenzangu unapendelea nini? Nataka nikipiga tu simu upokee. Nyinyi wengine hamjachumbiwa mwelewe. Sawa? Wale waliochumbiana wanajua. Yaani upigiwe simu, yaani wanapopiganaga simu, yaani ni kana kwamba vile, yaani wewe simu iko hapa. Sio? Iko hapa. Halo. Ikichelewa tu kupokelewa, mbona upokee? Nimewahi kukaa na kaka mmoja anampigia simu mchumba wake huko. Yaani eti na mara tu nashangaa anapewa simu. Aya, huyu hapaongea naye, huyu hapaongea naye. Halo? Ah, za huko. Sielewi chochote kinachoendelea. Salama salama. Huyu anarudi anapokea. Sasa uniamini, umeona wewe ni mwanamke huyu? Mungu wangu.
Mimi ndio nilikuwa nadhibitisha. Sio? Yaani kuna watu wana wivu na watu wao. Yesu ana wivu zaidi na watu wake.
Amen.
Yaani Yesu ana wivu, ukitia wigi kwenye kichwa chako, Yesu ana wivu zaidi.
Amen.
Na tukikaa hapa tunafundishana wivu hapa, nyinyi hamuelewi. Yesu ana wivu. Hey, hey. Anasema sitaki, unasema aka aka. Subiri. Wewe subiri. Subiri tu. Siku ile Yesu atasema ondoka kwangu sikujui. Kisa ni nini? Ni nini? Ni nini? Nini? Kuna mtu atakosa mbingu. Mimi nawafundisha kweli. Kuna mtu atakosa mbingu, alafu siku ya mwisho anasemaje? Yesu aka tu. Yesu anajibu ako tu. Jamani, sasa hivi yaani kama mtu anakukataa wewe kwa sababu hujapokea simu, kwani ukimuuliza hivi, yaani unanikataa kwa sababu ya kutopokea simu, kwani ataleta sababu nyingine? Ndio ile ile anasema hiyo tu. Aka tu, ako tu. Ndio ulishakosa mbingu tayari. Ukisikia kilio na kusaga meno, yaani unajua kuna watu wataenda jehanamu ya moto na wao wanasema kwa kweli mimi nastahili. Yaani unaambiwa jehanamu ya moto, anasema hata mimi nitarajia ile. Anaelewa. Lakini kuna mtu akiambiwa naenda jehanamu ya moto atauliza mimi au kuna mwingine? Wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa nini? Sio? Kwani kwa sababu kanisa kama bibi harusi kuna vigezo ambavyo Yesu amesema ili uingie kwenye mbingu mpya na kwenye hii mpya, hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki. Lakini mtu anasema hata ungekuwa wewe. Yaani badala tuangalie standardi za kimungu tunaanza kufananishana, hata ungekuwa wewe. Mbona mama askofu anacho? Sawa. Mbona baba askofu anacho? Hata ungekuwa wewe kwenye kizazi hiki. Unafikiri Yesu ni wa kizazi hiki? Yesu sio wa kizazi hiki nyinyi. Yaani nyinyi mnataka mulete Yesu kwenye hiki kizazi. Nadhani eti amezaliwa mwaka 2000. Ah, Yesu sio 2000 nyinyi. Sawa. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Yeye ni wa vizazi vyote. Kama aliweka standard ya kwamba wanaokuja kwangu wako hivi, habadilishi badilishi standard. Ageuki geuki.
Yesu asifiwe.
Naenda kuandaa makao, nikimaliza nitakuja kuwachukua. Nafundisha hivi namna ya kwanza kuchukuliwa, mtu mmoja atakufa. Sawa. Wakati mama mmoja anakufa, amechukuliwa, lakini Biblia inasema mbele yake pana uzima na mauti. Sisi kwa sababu tulikuwa tunasali nao, tunasema msilie, msilie watu wa Mungu, alikuwa ni mchungaji wetu, alikuwa ni askofu wetu, msilie, msilie. Yaani mpaka hivyo amekufa, alikuwa kwenye semina huko Rehoboth, akadondoka tu pale madhabahuni. Amekufa katika Bwana. Kudondoka madhabahuni ndio kufa katika Bwana. Kufa katika Bwana ni viwango vingine kabisa. Na wengi wanakufaga madhabahuni hawaendage mbinguni, nafundisha. Wanarogwaga wengine madhabahuni. Hujajua kama kanisani panakaga wachawi? Ama kanisa ya siku za mwisho hizo wamejaa wachawi, tulikwambia. Yaani baba mchungaji asipokuwa smart wanaroga. Unawaombea, unawafundisha na wanakuroga vile vile. Sio?
Yesu asifiwe. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kuandaa makao, nikimaliza nakuja kuwachukua. Namna ya kwanza kuchukuliwa, ukisikia fulani ametutoka, amechukuliwa. Waebrania 9:27 anasema kama tulivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Sawa?
Amen.
Hatufi mara mbili, tunakufa mara moja. Yaani akifa mtu, kinachofuata mbele yake anakwenda kusimama mbele ya kiti cha hukumu mara moja, kama tulivyowekewa kufa mara moja. Sawa? Akifa nini kinafuata? Hukumu. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ni hii hukumu ambayo tunasemea, ndio twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 21.
Ufunuo wa Yohana 21, Mstari wa kwanza.
Anza mstari wa kwanza. Ndiyo.
Biblia inasema, Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Ndiyo.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Tuishie hapo kwanza. Tutaenda mstari wa pili na kuendelea kidogo. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Ndio somo letu liko hapo, watu wa Mungu.
Amen.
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 Kisha nikaona, huyu ni nani? Huyu ni Yohana. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, kama huyu jamaa yuko kwenye kisiwa cha Patmo. Sawa? Simekumbuka kidogo historia ya Yohana. Yaani huyu jamaa babu, sawa, Yohana walipomchukua wakamchemsha kwenye pipa la mafuta, eh? Wakaona hafi. Walivyoona hafi wakasema sasa huyu ni tatizo, sababu wenzake wote walikufa. Walipomchuna Andrea ngozi, walipochuna wakamburuza mitaani na farasi akafa. Sawa. Petro alipotaka kumsulubisha akasema, msimsulubishe kama Yesu, mimi hapa miguu iwe juu, kichwa kiwe chini. Wakapiga akafa. Yakobo akakata kichwa. Sawa. Ilipofika zamu ya Yohana, walipomchemsha kwenye mafuta hakuungua, walipopiga hakufa. Wakasema namna ya pekee ni kwenda kumtupa Patmo. Patmo ni kisiwa chenye baridi sana. Sawa? Ni kisiwa ambacho kuna wanyama wakali kule Patmo. Kwa akasema kwa sababu tumeshindwa kumuua, ngoja akajifia huko Patmo. Akiwa Patmo anaona maono ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Swali langu tu ni moja. Je, siku ukiwa Patmo unaweza ukamwona Yesu? Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya jaribu lako unaweza kusema Yesu ni Bwana? Wakati watu wote wamekuacha, wakati watu wote wamekutenga, wakati wote wanasema na umezidi urokole wewe, na umezidi, una complicate sana. Sio kihivyo wewe, sio kihivyo. Bwana ubarikiwe.
Amen.
Mbona fulani alisema hii ni sawa? Sawa. Unaweza ukaendelea kusema nikamwona Bwana? Au utatuambia hivi, mchungaji akasema. Yesu asifiwe. Nami nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Yaani huyu jamaa yuko kwenye mateso, lakini anaandika sura ya kwanza. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Hasemi nalikuwa katika mateso, anasema nalikuwa katika roho. Yaani ameenda kuteswa kule, lakini mwenzetu alishama kwenye mateso, ameingia katika roho. Huyo Yohana ndo anatusubiri siku moja na sisi twende huko, halafu atushike mkono na madhaifu yetu, eti tushikane mkono na Yohana hivi. Siku ile kwanza ukifika pale Yohana akikushika mkono hivi, picha ya Yohana ya duniani yote inatokea wakati anakaangwa kwenye mafuta. Halafu nini kilikutenga na Yesu? Babako alisema ukiendelea na hiyo sikusomesha. Hata wewe ungekuwa wewe mchungaji, baba amesema hatumi yale, na unatamani tukutie moyo na hautiwi moyo tukikutia moyo. Watu ukiwatia moyo hawatiwaji moyo. Hata ungekuwa wewe unasema tu kwa sababu ni mchungaji. Hata ungekuwa wewe, wewe utakuwa tunakuwa tunapokeana wachungaji kule. Hata tupokea Paulo siku moja ambaye anasema unaona, nalipigwa viboko 40 kasoro kimoja. Unafikiri viboko 40 walikuwa wanachapana vile vya shule ya msingi? Sawa. Zamani wakati wa enzi za Nyerere kulikuwa na adhabu ya viboko. Mmesoma historia? Yaani unahukumiwa unaenda jela, unachapwa viboko, ukihukumiwa 6. Walikuwa hawahukumu vingi. 4, 6. 6 unachapwa vitatu siku ya kwenda, unachapwa vitatu siku ya kurudi. Mchungaji mmoja alikuwa ananifundisha kule Songea, unamkumbuka mchungaji 7. Anasema siku moja ameenda mahakamani, wakamhukumu mtu adhabu viboko 5. Wakasema atachapwa vitatu siku ya kwenda, atachapwa viwili siku ya kurudi. Anasema wanapotaka kumchapa wakaleta ambulance. Mchungaji yule anasema, nikasema hawa nao viboko vitatu wanaleta ambulance ya nini hapo? Yaani ambulance imejiandaa, ukimaliza kumchapa wanamrusha kwenye ambulance, wanamkimbiza hospitali akapata huduma ya kwanza. Adhabu ni viboko vingapi? Wewe anasema waliweka benchi, wakafunga mikono hivi, wakafunga miguu, Kama vile mtu amekumbatia benchi, anasema alipigwa kiboko kimoja, alilia "Ee!" Cha pili, cha tatu wanapiga, amezimia. Umeelewa? Anasema hivi ndo nikaelewa maana ya ambulance ilivyoletwa pale. Mwanzoni nilikuwa nauliza ambulance ya nini? Viboko vitatu ambulance. Sawa? Paulo anaposema nimepigwa viboko 40 kasoro kimoja, usifikiri ni viboko vya shule ya msingi vile. Watu wamepigwa wewe. Sawa? Anazinduka yuko jararani huko anapulizwa na upepo. Ndo anazinduka na madamu anaanza kuchechemea. Anaenda tena kwenye sinagogi lingine, wanasema huyu sio mtu, huyu sio mtu. Hawa jamaa ndo wako kwenye hii mbingu ambayo ninakufundisha sasa hivi, ambapo na Yesu walikuwa wanamsema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alafu mimi na wewe na sisi tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Are we the same? We are not the same. Kuna jamaa ambao wamepitia shida kwa ajili ya hii Injili ambayo tunafundishana sisi, ambao leo tukipata fursa tunairahisisha. Kila mmoja anabidii kuirahisisha Injili ya Yesu leo. Akisimama mdada anatuvalia vimini vyake, kitovu wazi, kifua wazi, huku wazi. Oh, haleluya, Yesu ni Bwana, mtaona Yesu leo, mkono wa Bwana. Baada ya hapo watu wanadondoka. Mbona yule akisimama watu wanadondoka? Mbona anavaa vile? Kwa hiyo kuvaa vile ni halali. Acha mchezo. Hatujaja kudondoshana kwanza kanisani. Tumekuja kuambiana kweli ya Yesu. Amen.
Amen.
Tumekuja kufundishana kweli ya nani? Ya Yesu. Tunadondoka, hatudondoki, lakini lazima neno lisimame.
Amen.
Lakini leo kuna mtu ananisikiliza hapa, anabadilishwa na mbaba mmoja yuko huko Ulaya, alivyovalia macheni, kavalia macheni, sijui katoboa masikio, kasuka nywele, na yeye alishatokea tayari baba askofu na yeye. Oh, haleluya. Alishasuka twende kilioni na yeye. Nini? Nilimuona askofu mmoja huko Marekani anahubiri tu na upako unatembea pamoja na kwamba ametoboa masikio. Kweli? Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kuna kitu kinaitwa mbingu mpya na nchi mpya ambayo tuko hapa tunatazama huko. Watu wa Mungu, kuna sehemu sisi tunaenda. Sawa. Tatizo letu ni kwamba tunajisahau. Sawa. Tatizo letu ni kwamba tunafika mara fulani tunajisahau. Sawa. Kuna sehemu tunafika tunasema Mungu ni wa neema, ni wa neema. Sawa. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Mstari wa pili.
Mstari wa pili anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Nami nikauona ule mji mtakatifu katika mbingu mpya na katika nchi mpya, ndani yake pana mji unaitwa mji mtakatifu. Anasema jinsi ulivyo, kwanza unaitwa Yerusalemu, ule mji mtakatifu. Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtakatifu maana yake nini? Umekamilika. Sawa? Haujapungukiwa chochote. Sawa? Kwenye Ufunuo sura ya 4 Biblia inasema hivi, anasema kisha nikaona kiti cha enzi na aketie juu yake ni mfano wa mwanadamu. Anasema na kuzunguka kwenye kile kiti cha enzi nikaona wazee 24. Alafu nikaona wako wenye uhai wanne. Wale wenye uhai wanne wana kazi moja tu. Wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maana yake wanasema hivi, uko sawa, haujawahi kukosea, haukosea. Ukiua ni sawa, ukiuisha ni sawa. Sawa? Ya, ukisema niishi uko sawa, ukisema nife niko sawa. Mungu akoseaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mimi tu na wewe hatujamjua Mungu vizuri. Unaweza ukafika sehemu, angekuwa Mungu nisinge disco, angekuwa Mungu isingekuwa hivi, angekuwa Mungu isingekuwa hivi. Mungu hayuko kama ulivyo. Sawa? Asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaposema mtakatifu, mtakatifu, maana yake uko sawa, haukosei, haujawahi kukosea, hautakosea. Anasema kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya Umepambwa kama vile bibi harusi alivyopambwa kwa ajili ya mume wake. Anarudisha tena ajenda ya bibi harusi. Sawa?
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ule mji ulivyo ni kama bibi harusi aliyepambwa. Maana yake amechukuliwa mtu ameenda kuandaliwa kwa ajili ya tukio mara fulani. Mbinguni hatuendi tu. Hatuendi tu mbinguni eti kwa sababu tu eti umesema Yesu, Yesu nakuja kwako, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, unakufa unaenda mbinguni. Pana maandalizi ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako watu wanataka hadi wamragai Yesu, umeelewa? Tunasema Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, anagoma kabisa. Alafu akiona maji yamefika shingoni anasema da, hapa nadhani sitoki. Hamna mchungaji yeyote hapa jirani? Hamna mchungaji hapa. Tena hawahitaji yeyote. Yaani watu walivyo na akili nzuri. Utasikia lile ndo anaombaga sana, kamwiteni mchungaji wa lile pale. Sasa wako smart, wanajua. Yaani wanataka wafanye assurance. Asije akaja hapa akamwombea toba alafu Mungu asimpokee. Tumuitage fulani kwa sababu Mungu anamtumia sana. Mungu zamu ikifika, wakati ukifika, angalia haya.
Amen. Amen.
Hapa mtu fulani tulipata neema ya kuabudu naye kanisa. Sawa. Wale vijana wale walikuwa mapacha wale wawili wale. Nilikuwa nasoma msa. Kijana mmoja anasema hivi, wakati namaliza kidato cha 4 niliugua nikafa. Sawa. Nilibidi nimuulize kwa sababu naanza tena naona YouTube yuko Tabora yule bwana mdogo. Niliugua nikafa. Wewe dogo wewe. Ugua ukafa kweli au unaona tengeneza ushuhuda? Sawa. Dogo anasema kaka, niliugua. Nilivyougua wako mapacha wawili wale. Yule bwana mdogo anasema hivi, jioni moja imefika kama saa 11:30 hivi, wamekuja kuniangalia, niliondoka, nilikufa. Anasema hivi, nilikuwa nimelala kitandani, niliamka tu. Yaani vile ambapo naamka hivi, niliamka nikapiga hatua moja nyuma hivi, nikasimama hapa, nikaona mwili wangu umelala hapo, alafu mimi nimesimama hapo. Sawa. Lakini anasema hivi, kaka, kabla sijafa pale hospitali palikuwa na mtu alikuwa aondoki. Yaani kuna watu wanakuja wanaondoka, ila yule jamaa alikuwa aondoki. Yaani mimi ninapokuwa nimelala pale, yeye yuko hapa. Haongei chochote. Amesimama tu pale. Anasema nilipozidiwa sana, wakasema hivi, huyu akipata unafuu tumuite mchungaji amwombee sala ya toba. Sawa. Unajua walokole na sisi akili yetu bado haijakaa sawa. Siku moja baba mmoja akanichukua, njoo muombee mke wangu sala ya toba. Nikamwambia nimuombeje mke wangu sala ya toba, tunasali wote kanisani. Ah, amezidiwa sana. Ili akifa afe katika Bwana. Yaani amechukua serious kabisa yani. Sasa unamwombeaje tena mke wake sala ya toba wakati wote walokole? Sawa. Yaani watu wanahisi waweza tukamragai Yesu. Nikiona mambo hayaendi sawa, siku hiyo naenda pale madhabahuni pale, nalala pale pale, nikifa nifiage hapo. Hata kama ukifia madhabahuni, Yesu akikukataa mimi kukataa. Umeelewa?
Amen.
Yule jamaa anasema hivi, nilipopata unafuu tukapiga kwa mchungaji simu. Mchungaji anapopigiwa simu yuko mbali kwenye huduma, akasema muombee tu hata kwa simu. Akaombea, anasema niliombea sala ya toba. Sema Yesu, Yesu. Nilipo yule jamaa aliyesimama hapa yeye aongei. Yaani alikuwa ananiangalia, aongei chochote. Lakini umewahi kutafsiri sura ya mtu? Anasema hivi, nilivyomtafsiri, yani aliona tukio ninalolifanya halina maana yoyote. Ila hakuniambia chochote. Alibaki tu amesimama hivi mpaka nilipoondoka. Anasema nilipokata roho nikatoka. Anasema ghafla nilijikuta niko sehemu, niko peke yangu, peke yangu. Sijui naenda kushoto au naenda kulia. Sasa nimesimama pale. Nilipoinua macho hivi nikaona kuna nuru upande huu inakuja. Alafu kuna kibao kimeandikwa utakatifu na haki. Bado sijui sasa naelekea huko au naelekea wapi. Anasema liliibuka lidude tu kutoka chini, lina mapembe likoje likoje hata sielewi. Lilifungua Biblia likasoma Yohana 3:23.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi uzima wa milele. Likapotea tena. Anasema kaka, wala sikuambiwa kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini. Niliposikia tu asipozaliwa mara ya pili nilijua nisipobatizwa siwezi kwenda. Yaani niliposoma tu andiko basi likapotea. Nikasema Mungu wangu, nimepotea. Nimeishi duniani kwa muda mfupi sana, afu nimepoteza kila kitu. Jamaa aliposoma tu andiko akaondoka. Huko sisi tunatiana moyo. Sio lazima kubatizwa maji mengi, sio lazima kubatizwa maji mengi. Cha msingi unene kwa lugha. Subiri twende huko tunakoenda. Subiri twende. Kama cha msingi ni kunena kwa lugha, subiri twende. Ndio itajulikana cha msingi ni kunena au asipozaliwa mtu mara ya pili hawezi kurithi uzima wa milele. Kwa sababu watu wanakataa neno, wanatengeneza misingi ya dini zao. Sisi hatubatizwi maji mengi, mbona tunanena? Hata Paulo aliponena alienda kubatizwa kwa maji mengi.
Amen. Amen.
Jamani, kuna mtu anaitwa yule wa Matendo ya Mitume sura ya 10. Si Petro alikuwa akiendelea kunena pale, Biblia inasema Roho Mtakatifu akawashukia. Sema sawa? Alipowashukia nini kilifuata? Petro anasema nani anazuia maji hawa nao wasibatizwe?